Hello, karibu kwenye YouTube channel yangu. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata video mpya. Leo tunajifunza namna ya kutumia shell kwenye SolidWorks. Shells ni features ambayo inatusaidia kupata kitu chenye uwazi ndani, mfano wa pipa au container. Kama unavyoona kwenye screen yako, huu ni mfano wa pipa kwenye uwazi ndani. Kwa hiyo tuanze kuona namna gani ya kutumia shell kwa ajili ya kupata kitu kama hicho. Tunaanza kusketch. Nachagua front plane, naweka normal, naenda kwenye circle, nachora circle yako, unaweza ukai dimension tuipe 125, piga tick, naenda kwenye features, extruded boss. Baada ya hapo unachagua unafanya extrude kwa ngapi, tukachagua kwa milimita 150, unapiga tiki. Baada ya hapo unaenda kwenye shell, unachagua upande ambao unataka ubakie wazi. Ukichagua pande zote mbili patabakia wazi pande zote, lakini ukichagua upande mmoja, ule upande ambao umeuchagua ndio utabakia wazi peke yake. Kwa tukachagua kuweka milimita 2. Mpaka hapo utakuwa umeshafanya shelling kama inavyoonekana. Unaweza kaenda kwenye color kwa ajili ya kupaka rangi. Na huo ndio mchoro wetu ambao tumefanyia shelling. Na kama una maoni au una ushauri ama kuna kitu ambacho ungependa kujifunza, unaweza kaandika comment yako na mimi nitaifanyia kazi. Asante kwa kutazama, tukutane kwenye video inayofuata.